Hali gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, ALIKIBA, NIFFAR na mzazi mwenzake na ALIKIBA The Forever Too Much. Moja ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi, amekuja na kuposti kichambo kingine ambacho kimewaunganisha wawili hawa, yani ALIKIBA na NIFFAR. Dada huyu bana amechukizwa sana na kitendo hiki cha NIFFAR kuposti video akiwa na mtoto wake. Mama mzazi wa mtoto huyu amechukia kinomanoma. Mambo ndo yameanza, mambo ndo yameiva. Nuambiwa hivi, dada wa taifa akaja akasema kwamba mimi nilijua tu kwa huyu dada hanaga dogo, nilijua tu lazima ataandika ujumbe mrefu sana baada ya kuona video ya NIFFAR akiwa na mwanaye. Hakika na wewe NIFFAR umezidi sana. Hakika na wewe NIFFAR umezidi sana. Una spidi kubwa mno. Juzi tu umeshaanza na kuposti video za watoto wa watu. Mzalie na wewe ili uweze kuposti mwanao. Mzalie ALIKIBA ili uweze kuposti mwanao. Lakini sasa kichambo hicho ambacho amekiandika The Forever Too Much ni hichi hapa. Alikuja akasema kwamba hebu punguza spidi kwanza. Kuna wenzako walikuja kama wewe, saizi wamejituliza, so chili binti. Akaweka emoji za kuzomea. Yaani unaenda kuposti mtoto wangu kama nani? Fransi wake au shobodundo tu. Akaweka emoji za kushika mkono kichwani. Mke wake tu hajawahi hata kwa bahati mbaya kumposti, ila wewe binti mwenye shobodundo. Ila wewe binti mwenye shobodundo ndo umeposti. Akaweka emoji zake fulani hivi za makasiriko, akamtagi official ALIKIBA, please tell them stay fair na kijana wangu. Akaweka tell them stay far na kijana wangu, akaweka emoji za makasiriko. Unanijua vizuri, spendi hizo mambo. Weldili na wewe kivingine bro. Akaweka emoji za makasiriko. Kiki za kijinga kijinga stakagi, na ndio maana siongeagi chochote kile, bize na makubala yangu tu, bize na mikubala na mikubalalala yangu tu. Hicho ndo kilikuwa ni kichambo na ujumbe mzito sana ambao dada wa taifa ameuposti kutoka kwa The Forever Too Much, mzazi mwenzake na ALIKIBA. Watu wamechafukwa, watu hawapendi hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuposti posti watoto wa watu. Bo, mtume atasimama jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini na sisi tunapitia maoni ya wadau mbalimbali yaliyoandikwa kwenye ukurasa huu wa Mange wa Kimambi. Kama huyu hapa kaja kaandika maoni yake akasema kwamba huyu demu wake nani? Kaeka emoji za kucheka. Ameposti mtoto, amemposti mtoto, akaweka emoji za kucheka. Anatutafutia lawama, akaweka emoji za kucheka, mwambieni Kiba. Lakini huyu hapa akasema wasoma komenti wenzangu, mambo vipi? Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu dada ana roho mbaya na wivu tu. Mie mtoto wa mume wangu anapostiwa saa 24 na mama yake, na like na kukomenti wao mama mama na mwana, kwa sababu nimeolewa na baba yake, ni wangu mtoto, ni jukumu langu kumwangalia mzazi, ni jukumu langu kumwangalizia mzazi mwenzie wala hasemi futa picha za mwanangu, ndo kwanza ana like na kukomenti. Huyu kinachomsumbua ni wivu tu, hakuna kingine. Lakini huyu akaja akasema kwamba mambo ni yapendayo mimi haya, akaweka emoji za kucheka, Insta ilipoa bana. Lakini huyu akasema kwamba sawa, ameposti mwanao ila ndo uandike ndio, hapana ka. Lakini huyu akasema kwamba wahaya sio shida zetu na ndoa tunayo jamani. Lakini huyu akasema kwamba alafu huyo yupo bize kuposti biashara zake, hana mbambamba. Lakini huyu akasema kwamba Juma anafikiria angezungumzia vizuri kuhusiana na issue hii. Dada wa taifa, na wewe una maneno machafu sana. Lakini huyu akasema kwamba kwanza nashukuru ALIKIBA kwa kumpa mbegu. Kwanza ashukuru ALIKIBA kwa kumpa mbegu nzuri na sura yake nzito, hana Jambo jamani. Lakini huyu akasema kwamba aliyeoa ndio hana kama mimi tungejuana. Lakini huyu akasema kwamba bado anampenda Kiba huyo. Lakini huyu akasema kwamba ndio hana dada katisha jamani. Lakini huyu hapa hana visimkubala. Lakini jamani ndo hana ndo nini? Jamani unaambiwa hana ndo nini jamani? Mambo yamekuwa moto sana, mambo yamekuwa balabala, mambo yamekuwa ni mazito kwa upande wa NIFFAR. Unaambiwa atafute mganga mwingine, kwani juzi tu wadau wamemwandama kuhusu kuvaa gauni jeupe. Leo hii wanamwandama kuhusu mtoto jamani. Hakika NIFFAR unaambiwa badilisha mganga, badilisha mganga please. Unaambiwa badilisha mganga. Dawa alizokupa ni za kukuchonganisha na watu jamani, usizitumie tena, mwambie kubadilishie dawa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.